Agriculture Cabinet Secretary Peter Munya has given a directive to shut down all donkey slaughterhouses in the country within the next 1 month. Donkey keepers have in recent months raised the red flag that their animals are being targeted, stolen, and the meat is being transported to China for sale.
So we want to stop that criminality, and we want to stop that brutality, restore the donkey to its rightful place in our society, that of supporting livelihoods and providing that crucial transport that is not easy to get, especially for the lower echelons of our society who don't have enough money to buy other forms of transport like motorcycles and vehicles.
Tumekuja kulilia serikali wafunge hiyo vichinjio, maana wakati hatukuwa tunajua ati punda yetu inaenda wapi, hatukujua ati inaenda kuchinjwa, lakini wakati tumesikia inachinjwa, tungelilia tu serikali watufungie tu hiyo vichinjio ndio mama wapate kwenda mbele.
Tufungie nini slaughter ya kuchinja punda juu umeleta taabu na mmeongezea sisi wakora. Sisi hawezi lala wakora, unakuja tu kuzunguka kutafuta punda, kubeba malori, unawekanga malori kupeleka sijui wapi.